Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Kiwango cha ukeketaji bado kipo juu. Kwa mujibu wa taarifa za utafiti wa afya ya uzazi na watoto na viashiria vya malaria TDHS wa mwaka 2022-2023, kiwango cha ukeketaji nchini kimepungua kutoka 10% mwaka 2015-16 hadi kufikia 8% kwa mwaka 2022. Mikoa inayoongoza kwa vitendo vya ukeketaji kwa takwimu za mwaka 2022 ni pamoja na mkoa wa Arusha ambao una 43%, mkoa wa Manyara 43%, Mara 28%, Singida 20%, Tanga 19%, Dodoma 18%, Iringa 12%, Morogoro 10%, Kilimanjaro 9%, Njombe 7%, Pwani 5% na Mbeya 3%. Aidha, kwa sasa kumeibuka mbinu mpya ya ukeketaji wa kuvuka mipaka ambapo watoto wa kike na wanawake wanavushwa mipaka na kupelekwa nchi za jirani kwa ajili ya kukeketwa ili kukwepa sheria katika nchi husika. Naagize mikoa inayopakana na nchi zinazokeketa na kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji na jeshi la polisi kuimarisha usalama katika mipaka yetu ili kuwabana na kuwachukulia hatua wanaovuka mipaka kwa lengo la kwenda kutekeleza vitendo vya ukeketaji nje ya mipaka ya nchi yetu.
Naitwa Juliana Mndanga, natokea shirika la DSW Tanzania, ni mratibu wa miradi lakini pia nasimamia masuala ya jinsia kutoka shirika la DSW Tanzania. Sisi kama shirika la DSW Tanzania katika kuadhimisha siku hii ya leo ya kupinga ukeketaji duniani, sisi kama shirika la DSW Tanzania mbinu tunayotumia ya kushirikisha jamii lakini pia kushirikisha vijana katika jamii, tumeona ina matokeo makubwa sana kwa sababu vijana wanajifunza wenyewe kwa wenyewe, lakini wanabadilishana uzoefu, wanapeana taarifa, wanajulishana ni wapi pa kwenda kutoa rufaa, lakini pia jamii kwa kushiriki wao kama jamii wanaibua changamoto. Kwa hiyo tumeona kwamba mbinu ya ushirikishaji wa jamii kuanzia kwenye ngazi ya vitongoji imezaa matunda makubwa sana katika kufanikisha jitihada za kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia masuala ya ukeketaji. Kwa hiyo tuna vijana wengi ambao wamenufaika, lakini pia wanatoa elimu kuhusiana na masuala ya athari za ukatili wa kijinsia kwenye maeneo ambayo tunayafanya kutokana na ushirikishwaji wao na wao kuwa tayari kushiriki katika jitihada za kupinga ukatili wa kijinsia.
Na pia ukeketaji unamfanya unachangia pia katika ndoa za utotoni, kwa sababu unapomkeketa msichana labda amefikisha umri wa miaka 14, umri wa miaka 14 yuko shuleni. Anapokuwa shuleni anachangia pia, kama alienda kukeketwa afu anapewa na elimu. Anapopewa na elimu anapewa elimu ya kuwa mama wa baadaye. Anapokuwa mama wa baadaye anakuwa anajikuza. Anapokuwa anajikuza inapelekea mtoto anaweza akaolewa. Anapoolewa anaenda kupata mimba za utotoni. Mimba za utotoni alikeketwa. Anapokeketwa anaweza akamwaga damu nyingi na pia inamsababishia kifo. Kwa hiyo mimi nawashauri wazazi pamoja na wanafunzi wenzangu tuwe na ujasiri wa kupinga vitendo vya ukatili pamoja na ukeketaji pamoja na ndoa za utotoni na mimba za utotoni.
Mimi naitwa Virginia Kalisti Silayo, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali linaitwa Action for Justice in Society.
Tukimtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu tunafanikiwa. Hivyo kwenye hili vile vile najua na tumeona mfano mkubwa iko nini.
Tunataka kufanya juhudi za kipekee kupambana na vitendo hivi. Tunaishukuru serikali imevalia njuga jambo hili Na tunaamini mashirika mengi na wadau tukiongeza nguvu za pamoja kupambana na ukeketaji dhidi ya wanawake na watoto kwa kushirikisha na wanaume na wadau wote, itakuwa tunatamani iwe historia Tanzania katika swala la kupinga ukeketaji.
Rais ni mwanamke. Ameweza kusimama kama kiongozi, ameweza kusimama kama baba. Lakini Mheshimiwa DC, wewe mwenyewe mgeni rasmi ni mwanamama, umesimama kama DC, tunajua na tumeona, na umesimama kama mama. Katibu wetu wa Chama Mapinduzi, tulinde amani tuliyokuwa nayo ili kazi yetu iweze kuendelea kwa mshikamano mkubwa.
Kwa hiyo tunatamani kuwa na nyumba salama za kutosha, lakini sio hivyo tu, kufanya advocacy kwa serikali kuwepo na shule za mabweni za kulala ambazo watoto hawa wanaokimbia huu ukeketaji waweze kupata hifadhi salama wakati wakiwa watoto, ili baadaye watakapokuwa watu wazima na wana uwezo wa kujitegemea, wakirudi kwenye jamii yao wataonekana walivyo wa maana na watakuwa wa mfano, na watakapowaona maendeleo yao, wale waliobaki nyuma wataacha kabisa kufanya vitendo hivi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana, na sisi tumefurahi kujumuika pamoja na nyie. Hayo uliyosema tutayazingatia na kuhakikisha tunafanya kazi pamoja. Mungu awabariki sana, waungeni haki yenu sana. Asante. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Makofi mengi. Katika maadhimisho haya nitambue uwepo wa mkuu wa uchaguzi wa halmashauri ya Arusha, Mheshimiwa Ismail Msuri. Karibu sana mheshimiwa.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.